Kuna tatizo la vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinasumbua watu wengi sana. Sasa hivi imekuwa kama ni sehemu ya magonjwa ambayo yanakuzoeleka. Sasa unaweza ukaondoa shida ya vidonda vya tumbo kama utakuwa uko tayari kutumia mimea tiba. Tunaweza tukakupa utaratibu wa kuweza kujitibu vidonda vya tumbo na vikaondoka kabisa, yaani ukapona kabisa. Sasa vidonda vya tumbo vinaweza vikaleta athari mbalimbali, vikakuletea shida ya tatizo la bawasiri. Tatizo la bawasiri ni ugonjwa unaojitegemea, lakini chanzo kikuu ni vidonda vya tumbo, kwa sababu ukiwa na vidonda vya tumbo vinaweza ikawa ni sehemu ya kushindwa kupata choo vizuri, kwa sababu bawasiri unapojisaidia, unapotumia nguvu kubwa hupelekea kuingia tatizo la bawasiri. Sasa vidonda vya tumbo vinaweza vikawa ni sehemu ya kupata choo kigumu, kwa sababu tumbo linashindwa kufanya mmeng'enyo vizuri. Na vidonda vya tumbo ni matokeo ya tumbo kushindwa kufanya digestion system yake vizuri, kwa sababu vidonda vya tumbo ni kwa sababu ya kupanda kiwango kikubwa cha gastric acid, na hii hupelekea kwenda kuondoa kinga kwenye kuta za tumbo ambayo inaita mucus. Ikitoweka, kuna uwezekano mkubwa ile gastric acid kwenda kubabua kuta za tumbo na hatimaye yake kuingia kwenye tatizo la vidonda vya tumbo. Sasa ukienda kupima unaambiwa kuna bakteria, hawa bakteria ndio wanasababisha kwenda kushambulia vile vidonda. Kwa nini? Kumbe kuna kila mmoja ana hawa bakteria, lakini hawajafika hatua ya kuweza kukusumbua. Sasa vinapofika hatua kwenda kukusumbua, ndio unakuwa na maumivu makali na muda mwingine unasikia hali inakuwa mbaya, kwa sababu tu tumbo lako limezalisha kiwango kikubwa cha asidi. Itakuwa nimeeleweka vizuri nadhani. Sasa kuna namna ya kuweza kujitibu hivyo vidonda vya tumbo. Hebu chukua viazi mviringo, tunazungumzia viazi mbatata, lakini pia chukua na majani ya mwisho yale ya mlonge, saga pamoja, tengeneza juice, kunywa asubuhi na jioni. Hii ni mujarabu sana na inatoa matokeo ya haraka sana. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana ni sehemu ya watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo na kuwa na kujisikia kiungulia ama gesi nyingi, hebu kunywa mara kwa mara, utaona mabadiliko ya hiyo hali. Na napenda nikukumbushe kwanza, kukumbushe kwamba sisi tunatibu vidonda vya tumbo kabisa. Kwa hiyo wewe kama ni sehemu ya watu ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, tupigie. Namba yetu unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Lakini pia nikukumbushe, mimi katika tiba ni mtaalamu naye. Kama una hiyo changamoto nitafute tuweze kuongea na nijue namna ya kuweza kusaidia. Lakini kama una huduma, una matatizo ya na unataka huduma ya kwanza, hebu tengeneza na utumie, utaona mabadiliko makubwa. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema.